إن الحمد لله نحمده تعالى ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. عباد الله، فإن خير الكلام كلام المولى جل وعلا، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فإنه قد فاز المتقون. Enyi waja Allah subhanahu wa ta'ala, nawahusia katika suala zima la kumcha Allah jalla wa ala, kwani hakika wamefaulu mbele yake Allah jalla wa ala wale ambao wenye kumcha yeye subhanahu wa ta'ala. Maashara almu'minin, inna Allah subhanahu ja'ala alquluba aw'iyata alhaqa'iq alinsaniya wat-tiba' albashariyya. Enyi waja Allah subhanahu wa ta'ala, Allah jalla wa ala amezifanya nyoyo al-aw'iyata, ndiyo vyombo ambavyo vinabeba alhaqaiqi alinsaniya, ule ukweli wa utu wa mtu, wa tibaa albashariya, kadhalika na tabia ya mtu, walqalbu asasu al-a'mal, kadhalika moyo ndiyo msingi wa matendo, wa aslu harakati albadan, bali ndiyo asili ya vitendo vya mwanadamu. Wa huwa laha bimathabati almulki liljunud, huu moyo una nafasi au ni mithili ya mfalme mbele ya majeshi. Yaqulu sallallahu alayhi wasallam, ala wa inna fil jasadi mudghah idha saluhat salaha aljasadu kulluhu wa idha fasadat fasadat aljasadu kulluhu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, ala, eleweni, inna fil jasadi la mudghah, hakika ndani ya kiwiliwili kuna kijipande cha nyama. Idha saluhat salaha aljasadu kulluhu, kitapotengamaa kijipande hicho, basi kadhalika mwili mzima hutengamaa. Akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa idha fasadat, lakini kinapofisidika, fasada aljasadu kulluhu, kadhalika hufisidika mwili mzima. Ala wa hiya alqalb. Akasema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, eleweni, si chenginecho kitu hicho isipokuwa ni moyo. Walqalbu mawdhi nadhari rabb, na moyo ndiyo sehemu ambapo Allah jalla wa ala huangalia waja wake, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna Allah la yanzuru ila ajsamikum, hakika Allah jalla wa ala haangalii katika viwiliwili vyenu, wala ila suwarikum, wala katika sura zenu na maumbile yenu, walakin, lakini Allah jalla wa ala yanzuru ila qulubikum wa a'malikum, anaangalia katika nyoyo zenu na matendo yenu. Kadhalik, miongoni mwa mambo ambayo ni muhimu kwa mwanadamu yampasa Muislamu islahu kuyatengeneza ni huu moyo ambao huu uliopo katika mwili wake, na moyo uliosalimika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala Ndiyo njia pekee ya kuweza kufaulu mja mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala, kama Allah jalla wa ala anavyosema, yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim, ya kwamba siku ambayo yaumul qiyama ni siku ambayo haitamfaa mtu mali yake wala watoto wake, illa man ata Allah biqalbin salim, isipokuwa yule ambaye atamjilia Allah jalla wa ala ilhali akiwa na moyo uliosalimika. Wama huwa qalbu salim? Fa huwa qalbun khali min ash-shubuhati wash-shahawat. Huu moyo as-salim ni ule moyo ulioepukana na shubha, ni moyo ulioepukana na shahawat. Wa salahu alqulubi sababun li saadati dunya wal akhirah, na kuutengeneza moyo ndiyo sababu ya kupata mafanikio, ya kupata saada mtu katika dunia yake, kadhalika akhira yake. Asema Abu Huraira radhiallahu ta'ala anhu, alqalbu malikun wal a'dha'u junuduhu, fa idha taba almaliku tabat junuduhu wa idha khabutha alqalbu khabutha junuduhu. Anasema Abu Huraira radhiallahu ta'ala anhu, as-sahabiyu al-jalil, alqalbu malikun, moyo ni sawa sawa na mfalme, wal a'dha'u junuduhu, kadhalika hivi viungo vinginevyo ndiyo majeshi, ndio askari jeshi wa moyo huo. Fa idha taba almaliku, anapokuwa mwema, unapokuwa mwema moyo huu, tabat junuduhu, kadhalika majeshi yake pia huwa mema. Wa idha khabutha, lakini unapokuwa umefisidika ukawa ni khabith, basi kadhalika khabutha junuduhu, kadhalika hufisidika hawa wanajeshi wake. Enyi waja Allah subhanahu wa ta'ala, tufahamu fika ya kwamba moyo waingiwa na maradhi, aina tofauti za maradhi, miongoni mwa ghillin wa hasadin, katika yale ambayo maradhi yalikuwa makubwa kama vile shirki wa riya na mengineyo. Haya yote kuna dawa zake ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam aziweka, na ni lazima mtu kurejea katika hayo. Miongoni mwa dawa ni kurejea katika kitabu chake Allah subhanahu wa ta'ala al-Aziz wa sunnati nabihi sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu kuna maradhi yalikuwa makubwa. Miongoni mwa maradhi hayatibiki tu hivi hivi, bali lazima urejee katika kitabu, lazima urejee katika sunna. Mathalan maradhu al-kufri wan-nifaq wa maradhu ash-shirk, lazima urejee na kusoma ili uweze kuepukana nayo. Ni mambo ambayo mazito kwa jamii, ni mambo mazito kwa Muislamu na binadamu wengine. Watu wengi wanakuwa ni Waislamu kwa kauli zao, lakini wanasahau ya kwamba wao ni wenye kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala kwa vitendo vyao. Wakawa ni wenye kuingia katika maradhi haya, wakafuata matashi ya nafsi zao, wakaingia katika fitan ambazo zinaingiwa katika moyo. Hakadha ibadallah, fahiya qulub, hizo ndio nyoyo. Na Allah subhanahu wa ta'ala ameshasema kuhusiana na maradhi hayo, fi qulubihim maradun fazadahum Allahu marada. Wa hunaka aladidu min alwasail, kuna njia nyingi allati tuinu ala salahi alqulub, ambazo zasaidia katika kuutengeneza moyo, wa ilajuha min amradhiha, na kuutibu kutokana na maradhi yake. Wa adhamuha salamatu alaqida, moja katika hayo miongoni mwa tiba ni kuwa na usalama wa itikadi, kuwa na itikadi iliyokuwa nzuri, kama qala ta'ala an khalilihi Ibrahim alayhi salatu wassalam, kama Allah subhanahu wa ta'ala alivyozungumza hilo kuhusiana na nabii yake Ibrahim alayhi salam, idh jaa rabbahu biqalbin salim, pale atakapomjilia Allah subhanahu wa ta'ala na moyo uliosalimika. Wakasema mufassirun, ay muwahhidin khalisin, ilhali akiwa ni mwenye tauhid, ni mwenye kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala, ni mwenye ikhlas, ametakasika na itikadi chafu. Salahu alqulub, kutengeneza moyo, fi ibtiadi ani shubuhati allati tufsiduhu, kwa kule kujiweka mbali mtu na mambo ya shubha ambayo ufisidi moyo huo, kama Allah pia alivyozungumza hilo Kuhusiana Banu Israil ndani ya kitabu chake, wa ushribu fi qulubihim al-ijla bikufrihim, na kwa hakika Banu Israil wale ambao walikuwa ni wafuasi wa Musa, tayari washakuwa ni wafuasi wanamfuata Musa, lakini wakati wa fitna na Samiri wakatengenezewa kijing'ombe, kijindama. Allah jalla wa ala anasema wa ushribu fi qulubihim al-ijla, walinywesha watu hawa ndani ya nyoyo zao itikadi za kuabudia ndama, bikufrihim, kwa kukufuru kwao. Hakadha ibadallah, hizi shahawat ndiyo dhulma wadhunubu tankutu fi lqulubi nuktatan sauda hatta tudlimuhu, na nyoyo hizi huwa zinakita ndani yake kupata ile doa jeusi mpaka linaenea katika sehemu hiyo na kuweka giza. Bali Allah subhanahu wa ta'ala ameshazungumza katika aya nyingi kabisa. Allah subhanahu wa ta'ala, mfano Allah anasema kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun, na nyinginezo. Kadhalika kuutengeneza moyo ni kwa kule kufanya jitihada mtu kwa kuamirisha yale ambayo anayapenda Allah subhanahu wa ta'ala, bali kuamirisha jambo la kumpenda ya Allah wa mahabbati ma yuhibbu, na kuyapenda yale ambayo anayapenda Allah subhanahu wa ta'ala, wa bughdhi ma yubghiduhu, kadhalika kuyachukia yale ambayo Allah jalla wa ala anayachukia. Moyo utakapojaa na haya, ukawa umejaa ndani yake mapenzi ya Allah, kadhalika kuyapenda yale ambayo aliyoyaamrisha Allah subhanahu wa ta'ala, kana dhalika sababan min asbabi salahihi, itakuwa hiyo ni moja miongoni mwa sababu za kutengamana moyo huo, kama Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man ahabba lillahi wa abghada lillahi wa a'ta lillahi wa mana'a lillahi faqad istakmala al-iman. Yeyote yule ambaye atakayependa kwa ajili ya Allah, kadhalika akachukia kwa ajili ya Allah, wa a'ta lillahi, na akatoa kwa ajili ya Allah, wa manaa lillahi, na akazuia kwa ajili ya Allah, faqad istakmala al-iman, basi mtu huyo imani yake itakuwa imekamilia, kama alivyosimulia Abu Daud. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, thalathu man kunna fihi wajada bihinna halawata al-iman, mambo matatu mtu akiwa nayo mambo hayo basi atapata ile ladha ya iman. An yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma, ni kwa Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake, hawa wawili ni wenye kupendeza kwake yeye, kinyume na wengineo wasiokuwa hao. Na haya ni mahabbatu taabudia, ni mapenzi ya ibada. Unajikurubisha kwake Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumpenda yeye, unajikurubisha kwake Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali kuwapenda wale vipenzi ambao ni vipenzi wa Allah na mtume wake. Hakadha ibadallah, miongoni kadhalika mambo ambayo yatautengeneza moyo, bali ni dawa, bali ni shifa annajihu li amradi alqulub, ni jambo zima la kushikamana na Qur'an, bali ni jambo zima la kushikamana na jambo la dhikri. Allah jalla wa ala anasema, ya ayuha nnas, enyi watu, qad jaatkum maw'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi sudur wa hudan wa rahmatun lilmu'minin, hakika imewajilia enyi watu, imewajilia ni mauidha, yani Qur'an, min rabbikum, yatokamanayo kwa Mola wenu mlezi, wa shifaa'un lima fi sudur, bali ni tiba yale yote yaliyo katika moyo, kwa sababu ndani ya nyoyo kuna ghilli wa hasad wal hiqd, mengi ambayo yanapatikana katika moyo, ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam mara moja alisema wataingia janna watu ambao mathala ya mfano wao ni mfano wa ndege, vifua vyao ni mfano wa ndege. Ulama akiwemo Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala akazungumza nini maana watu ambao wataingia janna ilhali nyoyo zao zitakuwa ni sawa sawa na ndege. Akasema rahimahullah ta'ala, fi maana, katika yale yaliyokuwa katika maana aliyosema rahimahullah ta'ala, bimaana fi qulubihim ma fi qulubihim ghillin wala hiqdin wala hasad, ndege wao katika Pigilia mfano watu ambao wataingia ndani ya janna ni mfano wa ndege vifua vyao. Hakadha ibadallah, na hizi nyoyo zahitajia hii tiba. Kwa hiyo Allah jalla waala anasema washifaun lima fi sudur, ni tiba kwa yale yaliyo katika moyo, wa hudan wa rahmatun lilmu'minin, na ni uongofu bali ni rahma kwa waumini. Bali dhikrullah huwa dau alqalb wa shifauhu wa hayatuhu, bali ni uhai wake pia. Wala yasiru alqalbu hayya, wala hauwezi kuwa hai moyo wa mtu, wa huwa baidun an dhikrillah, ukiwa moyo huo uko mbali na kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Allah jalla wa ala anasema alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bidhikrillah ala bidhikrillah tatma'innu alqulub. Allah anawataja watu wema ni wale ambao walioamini na zikatulizana nyoyo zao kwa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Ala bidhikrillah, eleweni kwa utajo na kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala, tatma'innu alqulub, ndipo nyoyo zikatulizana. Hakadha ibadallah, miongoni mwa tiba pia mujalasatul akhyari, khususatan alulama wa khususatan talabat alilm, ni kukaa na watu wema, watu bora, na hasa hasa wale wanazuoni, hasa hasa katika wale matalabatul ilm, wanadharu fi siyari salihin, na kuangalia katika jinendo maisha walioishi wale wema waliotangulia, alladhina jahadu fi islahi qulubihim, ambao wao walijitahidi katika kutengeneza nyoyo zao, kama anavyosema Maimun bin Mihran rahimahullah ta'ala, wajadtu salaha qalbi fi mujalasati alulama, nimeona mimi kuutengeneza moyo wangu kunapatikana katika kukaa na wanazuoni, imana kukaa katika majalis alilm. Hakadha ibadallah, walqalbu kalbadani lahu mughadayat, na moyo huu ni mfano wa mwili, unavyo vyakula wahitajia. Wa ghidhauhu bilistijabati lillahi wa rasulih, na chakula chake ni kumwitika Allah, ni kumwitika mtume wake, kama Allah subhanahu wa ta'ala anavyosema, ya ayyuhalladhina amanu istajibu lillahi war rasuli idha da'akum lima yuhyikum, mwitikeni Allah subhanahu wa ta'ala na mwitikeni mtume wake, idha da'akum, pale anapowaita, lima yuhyikum, katika yale ambayo yatakuhuisheni nyinyi katika maisha yenu. Hakadha ibadallah, pia kuuzoesha moyo katika mambo ya kheri. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anaomba dua ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ufanye moyo wake ni moyo uliokuwa mzuri, utengamae. Kam min ad'iya, dua ngapi ngapi ambazo tuzijua ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam anaashiria kumwomba Allah kuutuliza moyo wake katika kheri. Mfano Mtume sallallahu alaihi wasallam, rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Mfano kadhalika katika dua yake mashhur, Allahumma ati nafsi taqwaha, na mfano wake katika dua hivi ni wa Allah subhanahu wa ta'ala, linutahhir qulubana, tuzitakase nyoyo zetu, turejee kwake Allah subhanahu wa ta'ala, kama vile ambavyo alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, illa man ata Allah biqalbin salim. Aqulu ma sami'tum wastaghfirullah. Alhamdulillahi wa kafa wa salamu ala ibadihi alladhina istafa. Amma ba'd, fattaqullaha ibadallahi haqqa taqwa. Enyi ya Allah subhanahu wa ta'ala, mcheni Allah haki ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Wajtahidu fi islahi qulubikum, najitahidini katika kutengeneza nyoyo zenu. Wa salamata sudurikum, na katika kuzipa usalama nyoyo zenu. Wa khudhu bil asbabi, na chukueni sababu allati tahya biha qulubukum wa talinu biha, na chukueni sababu katika zile ambazo zitaweza kulainisha nyoyo zenu na kuhuisha nyoyo zenu. Hakadha ibadallah, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma ati nufusana taqwaha wa زكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها يا رب العالمين. اللهم ربنا.